Na watoto hao tunaotegemea nao waje watuokoe, ndio hao zimwi la ushoga linawanyemelea. Nimalizie mazungumzo yangu. Mtume amekemea sana ushoga. Mwenyezi Mungu ndio kakemea kabisa. Allah ametupa habari ya kaumu Luti. Alafu ukifikiria kaumu Luti walikuwa mashoga tu, hawakuwapo wasagaji hapo, sijui ma transgender, sijui manini nini, haya mapya yametokea. Ilikuwa Luti tu, lakini angalia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale Luti alipoambia watu wake, innakum ta'tuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin, yani mnafanya uchafu ambao hakuna aliyewahi kufanya ulimwenguni, kuwaingilia wanaume badala ya wanawake. Aya Mwenyezi Mungu hizi kazirudia rudia kwenye sura tofauti tofauti, ili ukiwa unasoma huku ukutana nayo, ukisoma huku ukutana nayo, ukisoma huku. Kuna aya nyingine kazikusanya kwenye sura moja, lakini utaikuta huku utaikuta huku, zote zinaelezea kaumu Luti. Sasa tukimalizia, kuna maonyo. Kwanza Mwenyezi Mungu anasema wale kaumu Luti walifanywaje? Walipigwa tufani. Mwenyezi Mungu anasema ardhi ilibadilishwa juu chini, yani kama chepe fulani hivi. Unajua mchanga ukichota na chepe alafu unageuza, kama walipigwa chepe yani juu chini, alafu ikashushwa na mvua ya mawe. Alafu Mwenyezi Mungu akasema tumeacha alama. Ukisoma katika sura Al-Ankabut 29:35, walaqad tarakna minha ayatan bayinatan liqaumi yaqilun, na hakika tumeacha ile adhabu ya wale, tumeacha alama kwa watu wenye kufikiria. Mwenyezi Mungu anaposema ameacha alama, ina maana alama hiyo hata sisi itabidi tuione, kama alama ya Firauni ipo mpaka leo, na hii ipo. Wanahistoria wanasema ukienda au ukiangalia ramani ukikuta sehemu pameandikwa Dead Sea, bahari iliyokufa. Dead Sea ni ziwa, ndio pale palipopigwa Sodoma na Gomora. Mpaka leo yale maji hakuna kiumbe kinachoishi mle. Nenda kagugo, kwa nini iliitwa Dead Sea? Yaani pale tukwambia inaitwa Dead Sea kwa sababu kiumbe cha kuishi mle hamna. Wanasayansi wanasemaje? Wanasayansi walienda wakasema chumvi yake sijui imezidi, sijui hivi. Mwenyezi Mungu akitaka kitu chake kiishi mara fulani kuna chumvi, lakini wanakwepa ukweli. Ndio pale mahala palipopigwa mpaka leo hakuna samaki wala kiruirui cha chura kinachokuwa mle wala mmea, wanaita Dead Sea, albahru almayitun. Hilo sasa ndio alama. Lakini onyo, onyo, Mwenyezi Mungu anatuonya, falamma jaa amruna ja'alna aliha safila, ndio tukafanya juu ikawa chini, ndio hapa. Alafu akasema musawamatan inda rabbika, hizo mvua za mawe zimekuja na mawe yanatoka matoni, yanatoka motoni, anasema zina alama kutoka kwa Mola wako. Alafu akasema wama hiya minadh-dhalimina bibaid, wama hiya minadh-dhalimina bibaid. Na hayo hapa nimepigia mstari, na hayo hayako mbali kwa madhalimu wengine. Angalia onyo analotoa. Hayo yaliyowapata kaumu Lut hayako mbali na madhalimu wengine. Ina maana watakaofanya kama wao, na wao wanaweza wakabamizwa hivyo hivyo.